Kuwa wacha Mungu. Lakini funga inatufanya kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na tuweze kupata afya. Ndugu zangu, mwezi huu wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi ambao si wa kuzungumza mambo kinyume na dini yetu ya Kiislamu ilivyotufundisha kuhusu Ramadhani. Lakini leo tumewaita waandishi mbalimbali wa vyombo vya habari. Tumewaita hapa, vipo vyombo special vya Kiislamu, wapo Adelinki, wako Masjidi Mtoro, wako Mzee Omar Oba na wengine wote. Muona bwana, nia na mazumuni ni kuzungumza kadhia na baadhi ya vyombo ambavyo sio vyombo vya Kiislamu, yani wote kuzungumza kadhia ambayo kadhia hii imetokea hivi karibuni na shekhe wa kimitandao, mimi namuita shekhe wa kimitandao, ambaye huyu ni maarufu katika mitandao kutoka Afrika Mashariki na Kati. Maanake lazima kwanza mjue tunamzungumzia leo shekhe wa kimitandao ambaye umaarufu wake ameupata zaidi katika mitandao, ambaye huyu ni kutoka Afrika Mashariki na Kati, kutoka katika nchi ya Kenya. Hivi karibuni katika darasa lake analoendelea katika msikiti wake katika nchi ya Kenya, alizungumza moja kati ya klipu yake ambayo naiweka hapa, nitataka muisikie kwa mazungumzo. Naiweka kwanza kidogo tu,
Wali
tunamweka ili muweze kumsikia.
wamekuwa huulizia mbona si mbona sendi, mbona. Napenda ndugu zangu, sisi Waislamu tuna matatizo, wallahi sisi Waislamu tuna matatizo.
Anasema sisi Waislamu tuna matatizo.
Napenda mimi niwajulishe kwamba mimi sijakataa kwenda Zanzibar, lakini kule Zanzibar kuna Majlisul Ulama, kama huku kwetu kuna Kadhi's Office.
Ehe, tujulishe. Ndio. Ehe.
Ile Majlisul Ulama ndio isimamia mambo ya makadhi na mufti.
Ndio. Ndio.
Ile ndo kama mlisikia kwamba kuna huyu ndugu yetu Muhammad Bachu alimfungia na mimi pia amenifungia.
Ehe. Anasema na yeye pia akafungiwa. Ehe.
Msisikieni. Tatizo tu tuna tofauti. Mimi kwa nini nikafungiwa? Mimi sijamtukana mtu, haijatokea mimi kutukana mtu.
Ehe. Ndio.
Lakini ule rafiki yangu ambao kwamba mara nyingi mwanafunzi mwandani wangu hunifanya mimi nikienda kule, ana mmoja hawasikizani naye, na hii ni matatizo katika dini.
Rafiki yake ambaye anamfanyia yeye kwenda Zanzibar, mmoja ana upinzani naye,
Tukiitia na umimi tutaharibu. Na mimi napenda kuambia hasa ujumbe huu napenda kumtumia mufti wa Zanzibar, watamharibia ile kabineti yake ikiwa watu watakuwa wakifanya kwa maslahi ya huyu nampenda mimi, huyu rafiki yangu, huyu kwa karibu na mimi sawa, huyu hako na mimi, huyu.
dini tunaiweka na umimi. Ujumbe huu anampenda kumtumia mufti wa Zanzibar na kabineti yake. Ndio.
Dini haitakiwi kuingizwa siasa ndani yake ya hii siasa yetu ya kuwa aniungae namruhusu, asoniunga block.
Sawa. Ndio. Okay.
Hawana hoja.
Hawana hoja, anasema.
Walimuita huyu bwana wakamwambia, mimi nina matatizo matatu.
Kaitwa.
Tatizo la kwanza walimuita juzi juzi, tatizo la kwanza asema kuna siku moja alialikwa mkutano wa kidini na rais alikuweko, badala ya kwenda kuzungumza mambo ya dini kwenda kumwambia Mama Samia boda si usumbuliwa.
Naomba msikilize waandishi, mada yetu inaanzia hapa.
Sasa hilo ndo la kunifanya mimi sizungumze dini?
Jambo la boda hilo.
Kwani mimi kuja Zanzibar kuzungumza siasa?
Ehe.
Mimi kwenda Zanzibar huwa alikuwa misikitini.
Ndio.
Sasa hili nafasi nilipata, nikaona wendani wangu, mimi si mwana siasa, nimeomba kama mimi. Na kwa nini yeye asitunge protocol? Ya akhi, mimi na dini, protocol muhimu kwangu mimi ni dini, si mambo ya kisiasa.
Protocol muhimu kwake ni dini.
Ni popote ukinialika lazima watu wajue, usiniwekee protocol ambayo kwamba haikubaliani na. Kama waona kuna protocol muhimu kushinda dini, usinialike. Nilikuomba mimi niambia bwana atakuja Ruto hapa, lakini usizungumze.
Usinialike kama kuna protocol kuliko dini.
Ukiwa wataka una masharti yako, usinialike mimi.
Ndio.
Nisijakwambia bwana nipe na mimi nafasi zungumza mbele ya Ruto, si muhimu mimi.
Tusikilize, mada yetu inaanzia hapa.
Mimi muhimu, mimi nazungumza mbele ya Mungu hapa bwana. Kuna zaidi? Nani muhimu? Wa man ahsanu qawlan mimman daa.
Ila Allah.
Wewe kuniwekea mtu kama wewe mtu kwako ana thamani, mimi Mungu ndo ana thamani.
Ehe. Mungu ana thamani kwake.
Ikawa hilo ni kosa nini?
Twende hapo.
Yaani mimi hakuna mtu ataona kuna klipu mimi nimeweka ya Mama Samia kunambia Sema kwa sababu mimi muhimu sikupendwa na Mama Samia, mimi muhimu kupendwa na nani? Kama ni kitu kinachonifurahisha mimi nitakiweka kile kwenye mimi niko na mitandao yangu, huwezi kuona clip ile.
Anasema yeye muhimu sio kupendwa na Mama Samia, yeye muhimu kupendwa na Mungu. Kamuingiza mama.
Kila mtu kila mmoja unitumia, huna neno, sina neno nani? Mama Samia wa miaka 5 miaka 10 mpe. Baada ya hapo atakuwa kama wengine, lakini wewe kuwa na nani?
Ehe. Atakuwa kama wengine Mama Samia.
Khalas.
Nasikia maneno haya, tuna kipengele hapa limewachoma.
Sasa hilo likawachoma, ikawa mimi yani, pili, mimi na permit kule
Vumilieni kwa sababu inaisha. Ehe.
limewachoma pia. Kwa nini mimi nimepewa permit? Sasa mimi nimepewa permit, sasa si serikali nyinyi, si mimi nimeomba kwa serikali? Wako watu katika majlisi ya ulama wanatumia, yani majlisi ya kuvaa wanaitumia kama hapa kwetu hapa Kenya. Jamanini, ukiwa kwenye kitengo cha dini mche Mungu, simamia dini kisawasawa, au toka kwenye hapo, kisha wewe tena utakaye.
Sawa.
Lakini utataka kwenda kuadhibu watu. Juzi mimi nimealikwa mkutano kabla ya Ramadhani, wana kongamano kufanyika pale kabla ya Ramadhani, manake waliweka sharuti mimi.
Kongamano kabla Ramadhani kaalikwa Zanzibar, tuishie hapo. Ndugu zangu, nimewaekea hii clip kwa maksudi ili nyinyi muweze kubalance story na ujumbe uweze kufika vizuri. Hoja Izzuddin ambaye huyu ni shekhe kutoka Kenya anasema kwamba ameulizwa na watu kwa nini haendi Zanzibar. Akasema kwamba Majlisi Ulama ya Zanzibar imemfungia kwamba yeye asiende Zanzibar. Lakini hoja nyingine ambayo Izzuddin amesema kwamba yeye ana rafiki yake ambaye yuko Zanzibar anayemualikaga, huyo rafiki yake haelewani na mmoja kati ya wajumbe pale katika baraza la ulama, kwa hiyo imekuwa sababu yeye ya kufungiwa. Sasa akasema mufti wa Zanzibar anatakiwa akae na kabineti yake. Kabineti yake ina matatizo, ina watu wanaangalia maslahi yao, hawaangalii maslahi ya dini. Mbele katika maelezo, katika maneno yake ambayo ameongea humu, kama mwandishi atakuwa hana nitampostia. Lakini Izzuddin kalilaumu baraza la ulama na akasema kwamba yeye protokali wala haimuhusu. Kama unataka kumwalika, mwalike azungumzie maneno ya dini. Kama kuna protokali za kisiasa au za kiserikali, yeye hazitaki, katika shutuma zake anazozisema. Lakini akasema kwamba baraza la ulama limekasirika. Kuna siku liliandaliwa kongamano pale Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan alikuwepo. Izzuddin akafikisha ujumbe pale, akasema kwamba boda mashehe tunasumbuliwa sana, mama tunaomba ili jambo ulifuatilie vizuri. Izzuddin akasema hiyo ni moja kati ya sababu nayo baraza la ulama wamekasirika. Lakini Izzuddin katika kipengele cha clip yake umu akasema Mungu anaitwa Mungu, Mungu ni Mungu tu. Mungu unaweza ukamuita Mungu peke yake. Huyu ni shekhe amesema Mungu unaweza ukamuita Mungu tu katika kipengele chake. Bi maana kuna hoja anashutumiwa yeye Izzuddin. Akienda Zanzibar, baadhi ya mashekhe wana majina yao. Mfano hapa Shekhe Abubakari bin Zuberi, mufti mkuu wa Tanzania, huwezi kumuita Abubakari, au mashekhe Shekhe Waridi, huwezi kumuita Waridi. Sasa yeye amekuwa na tabia ya kuwaita mashekhe majina yao pasipo kuwapa vile vyeo vyao. Hiyo shutuma mojawapo anasema nayo anashutumiwa kwa kuwaita watu majina. Lakini pia Izzuddin alialikwa katika harusi ya mtoto wa Mama Samia. Mama Samia kwa mapenzi yake akasema naomba Izzuddin atoe hutuba na aswalishe, na akamsifia akasema kwamba tunapenda sana mawaidha yako shekhe, huwa tunayaona katika mitandao na tunakufurahikia sana. Izzuddin anasema ile posti ya clip yeye ya kusifiwa na Mama Samia, yeye anasema kwake sio dili, yeye anapenda zaidi kusifiwa na Mungu au kutukuzwa na Mungu kuliko kwamba hata kwenye mtandao wake hajaposti ile clip ambayo Mama Samia akamsifia. Ndio maana akasema Samia atakaa miaka yake 5 ataondoka, atakuja mtu mwingine au yeye atakuwa mtu wa kawaida. Kazungumza maneno kama haya. Ndugu zangu, naomba hizi hoja nizifafanue kwa sababu nataka nije nikizungumzie kipengele cha Izzuddin kumweka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nataka nije nizungumzie kipengele cha Izzuddin ambacho wamekufuru Izzudin kakufuru kwa kumuita Mungu ni Mungu tu, na huyu lazima tumuelimishe, tumwambie, aambiwe na aelewe, kwa sababu hawa ndio wale mashehe wa kwenye mitandao ambao wanatoa fatwa na hukumu katika mitandao. Huwezi kumuita Mungu ni Mungu tu, watu wakakuacha tu, alafu wewe umekuwa ukifundisha darsa. Lakini nataka nije nimueleze kipengele cha rafiki yake ambaye rafiki yake huyo haelewani na mjumbe katika baraza la ulama Zanzibar. Ndugu zangu, Ramadhani hii ilikuwa tusizungumze chochote, lakini tunayazungumza haya kwa sababu kusafisha hali ya hewa. Izzudin, huyu shekhe wa mitandao anataka kuchafua hali ya hewa na anasema kwamba jambo hili linatumika kisiasa. Sasa atatuambia siasa gani baina ya yeye kuzuiliwa Zanzibar asiende kufanya mikutano, anasema kwamba siasa inatumika. Mfano, ndugu waandishi wa habari, nyinyi wote mashahidi, miezi miwili mitatu Zanzibar wamepita wahubiri wakubwa wa kimataifa na wamefanya mikutano mikubwa. Mmoja akafanya mkutano Amani Stadium, na mwingine amefanya mkutano kama sikosei katika msikiti mkubwa. Aliyekwenda ni nani na nani? Dr. Zakir amekwenda, Dr. Zakir Naik amekwenda pale na akafanya mkutano mkubwa na amepokelewa Dr. Zakir Naik, na akaonana na rais wa Zanzibar, baraza la ulama, ofisi ya mufti ikampokea. Huyu ni mhubiri mkubwa wa kimataifa huyu Dr. Zakir Naik, ambaye huyu Izzudin hamkuti hata theluthi ya robo yake. Lakini tunamzungumzia pia ambaye mhadhiri mkubwa wa kimataifa Mufti Menk kutoka Zimbabwe. Mufti Menk tumeona matangazo yalikuwa yakirushwa katika vyombo vya habari, amefanya mkutano mkubwa katika uwanja wa Amani na amepokelewa, amehubiri, amekaa siku zake mpaka tukamwona Mufti Menk anaenda kuogelea baharini, anapanda boti zile za Bakhresa, anafurahi na hakuna aliyemzuia wala aliyemwandikia barua. Hawa ni wahubiri wakubwa wako katika nchi ya Zanzibar. Hapa ninapozungumza na nyinyi, Al-Hatimi ambaye ni mhubiri kutoka Kenya akiwepo na Sharifu wako Zanzibar, wameenda na jana walikuwa wanazungumza katika msikiti wa Othman Maalimu, wametoa mawaidha, wamezungumzia Ramadhani, wamezungumzia kila kitu, na hakuna aliyewazuia Zanzibar kwamba wasifanye mkutano. Lakini isitoshe, katika hoja hii ambayo tutakuja kuijibu, Sheikh Othman Maalim sasa hivi ana zaidi ya miaka 20 ama 25 katika mji wa Zanzibar, na ameishi pale, ameoa pale, amekabidhiwa msikiti, na hatujawahi kusikia kwamba Othman Maalim ambaye ni maarufu kuliko Izzudin kuzuiliwa pale Zanzibar kwamba asiingie kwenda kufanya mihadhara au asihubiri dini. Mpaka leo Othman Maalim anaishi kwa pamiti na yuko Zanzibar na hana kelele na mtu yoyote. Ndugu zangu, baada ya shutuma hizi kutolewa, hapa tunazungumza shutuma, baraza la ulama wakakaa. Lakini kabla ya kukaa, Izzudin alisema kwamba mufti anastahiki kuwa mkweli pamoja na baraza lake la ulama. Shutuma zake za kwanza hizi, anastahiki kuwa mkweli na kabineti yake yote wanastahiki kuwa wakweli. Lakini katika hiyo alipolishutumu hili baraza, akazungumza maneno haya, tamko ambalo lilitolewa na kamati ya mufti, ambalo tamko lao walikaa, ambao kazi yake kubwa baraza la ulama ni kumshauri mufti katika kutekeleza maagizo yake. Wao wanasema waliona katika mitandao ya kijamii, ambapo tamko hili lilitolewa na mjumbe wa baraza lao, nataka nimtaje kwa jina, anaitwa Shekhe Swedi pamoja na Shekhe Hamisi. Shekhe Swedi pamoja na Shekhe Hamisi walijibu tamko la Izzudin, wakamwambia kama kweli wewe umefungiwa au kama kweli kuna barua yoyote inayoonyesha kwamba wewe umefungiwa, tunaomba barua hiyo uilete ndani ya siku 7 uionyeshe, ili tujue kwamba kweli ilitoka kimakosa au tuliitoa sisi au waliitoa watu wengine. Na akamtaka kuwa kwamba mufti ili awe mwadilifu katika baraza lake la ulama Izzudin, akaambiwa na yeye ndani ya siku 7 tunaomba utuletee ushahidi unaonyesha kwamba baraza la ulama lilikufungia. Ndugu zangu, kipengele cha baraza la ulama tunalifunga, tunakuja katika kipengele cha Izzudin. Baada ya matamko yote kutoka jana juzi, kaeleza Jana kaeleza, juzi kaeleza, ofisi ya mufti ikaeleza, na jana Izzudini siku ya Ijumaa akatokeza na lemba lake kubwa akasema, anauliza ofisi ya mufti wanataka ushahidi wa Kiislamu au wanataka ushahidi wa kikanuni? Lakini akaomba radhi Izzudini, akaomba radhi kwamba yeye alilishutumu baraza la ulama badala ya kushutumu ofisi ya mufti. Mambo mawili, amelishutumu baraza la ulama badala ya kushutumu ofisi ya mufti, kaomba radhi. Ndugu zangu, sisi wote tuna akili timamu, sisi wote ni lazima tutafakari. Zanzibar ni nchi ndogo sana, Zanzibar ni kisiwa, Zanzibar ina mashehe wengi, ambapo mashehe pale wengi walitoka kina Shekhe Farsi ambao walitafsiri Qur'ani. Zanzibar ina historia ya mashehe kutoka Zanzibar kwenda Mombasa. Zanzibar ina ukarimu mkubwa wa kupokea wageni mbalimbali wa Kiislamu wakiwa wanaenda kufanya mihadhara ya dini. Lakini leo tumeshtuka na shutuma hizi ambazo Izzudini amezitoa dhidi ya Waislamu wenzie wa Zanzibar. Lakini mimi nina maswali ya kumuuliza na asipojibu nitaendelea, kwa sababu hii ni part 1. Hii press ina part 3, hii ni part 1. Ina part 2 na ina part 3. Na kueleza kabisa Izzudini. Yaani ukijibu, jibu kwa akili na jibu kwa adabu. Maswali ninalokuuliza, unasema kuna mtu ambaye Zanzibar anakualika wewe na yule anayekualika wewe Zanzibar haelewani na mmoja kati ya wajumbe katika baraza la ulama. Swali la kwanza namuuliza, yeye ni shekhe? Kama yeye ni shekhe, kawaida ya shekhe au muumini, unapoona watu wawili hawaongei, na kwa taarifa zinaelezwa kwamba huyu haongei na mwenzie, kwa nini ukuwaita ukawakadirisha suluhu ya Kiislamu ukawapatanisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umeingia watu wawili hawaongei, hawa ni ndugu. Wewe ni shekhe wa namna gani? Kila siku ukikaa unatoa mawaidha katika mitandao ya kijamii, umeshindwa kuwasuluhisha ndugu wawili na umetoa ushahidi kwamba wanagombana. Ulishawahi kuwaita hata siku moja ukawasuluhisha, ukasema hawa nawasuluhisha Kiislamu ili tatizo liishe? Hiyo moja. Lakini jambo la pili, wewe ulipofungiwa, huyo ndugu yako alipoitwa akaelezwa matatizo wewe uliyokuwa nayo. Nchi yoyote ina taratibu, ina protocol. Hata nyinyi waandishi mmekuja nyumbani kwangu, kuna protocol. Hauwezi ukaja tu ukaingia ndani unataka kwenda chooni, hujui choo kiko wapi. Ni lazima mimi nikueleze, nikupe utaratibu, utaingiaje, ni lazima nikupangie, kaa hapa. Lakini yeye Izzudini akakasirika kwamba kwa nini apangiwe, kwa nini apewe barua asijibiwe, kwa nini akipita boda asumbuliwe? Tanzania sio nchi ya Kiislamu Izzudini. Tanzania ni nchi ya makabila yote, mataifa yote, dini zote ambazo wako hapa. Unapoingia lazima upate taratibu za kukaguliwa. Idara ya migration lazima ikukague. Eti kwa sababu mimi shekhe Izzudini najulikana sana katika mitandao, eti nikipita boda ya Horohoro kwamba usisachiwe, usikaguliwe, usiangaliwe kwamba wewe ni nani, wakati tunajua kabisa kwamba Kenya ni sehemu ambayo baadhi ya Wasomali kutokea Al-Shabaab, kwa sababu hii nchi sio ya Kiislamu, tufuate taratibu za kinchi. Kama kweli wewe ni shekhe ambaye hutaki protocol, hebu nenda Saudi Arabia Maka, alafu ukifika waambie mimi ndio Izzudini, nifungulieni Kaaba niingie ndani mule. Lazima ufate protocol hata huko ambapo dini ya Kiislamu imeanzishwa. Ukienda Madina utafata protocol, ukienda Maka utafata protocol, ukitua airport kuna msululu wa mamilioni ya watu pale wanapanga kusubiri kugonga visa na kukaguliwa. Sasa Izzudini wewe sheria zako unataka uzilete Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar kwa kuwahalalishia watu kuwazungumzia maneno mabaya, maneno ya fedhuli, maneno ya kejeli kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, kisa tu mtu mmoja anakubeba kukupeleka Zanzibar na kukufutulisha na kukupa riski, alafu unaenda kuwachafua mashehe Zanzibar, unaenda kumchafua mufti ambaye kakuzidi hata umri. Mufti wa Zanzibar kakuzidi umri zaidi ya mara 20 Izzudini, na umekosa adabu. Ni shekhe usiyekuwa na adabu, ni shekhe usiyekuwa na nidhamu. Mama amekupenda kwa upendo, akakusifia, mwanangu, Izzudini unatoa mawaidha mazuri, swalisha, ukapata wasa wa kuswalisha kwa rais, ukapata wasa wa kutoa hutuba. Baadaye wewe Izzudini unakuja kusema mimi hata nikapendwa na Mungu inatosha.
Mama Samia atakuja, atakaa miaka yake 5, ataondoka, atakuwa mtu wa kawaida. Nani alikwambia atakuwa mtu wa kawaida? Nani alikwambia Mama Samia atakuwa mtu wa kawaida Izzuddin? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akistaafu anapata malipo yake kama kawaida, akistaafu bodyguard zinaendelea, akistaafu huduma zote anapewa na serikali, akistaafu king'ola bado anacho, akistaafu bado anawakilisha shughuli za kutosha. Anakuwaje sawa na wewe? Na tumeambiwa tuwatii mitume, tumtii Mwenyezi Mungu na tuwatii mitume na walio kwenye mamlaka juu yetu. Mama huyu ambaye unamsema vibaya amefanya kazi kubwa, kawatoa mashehe waliofungwa Zanzibar. Mama huyu ambaye wewe unamsema vibaya amekuwa mkarimu katika dini zote, Wakristo na Waislamu wanamkubali. Samia Suluhu Hassan daktari. Leo unamsema vibaya wewe Izzuddin kwa kukosa fadhila, kwa kukosa utukufu. Muombe radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufungiwa kwako wewe kulikuwa hakuna sababu ya kumtaja rais. Unamtaja rais kwa nukta gani? Unamtaja rais kwa jambo gani? Yaani kutaka kuleta taharuki tu ili mradi mama asikie kwamba Izzuddin kafungiwa, aanze kuuliza maswali. Haya, chanzo cha huyu kufungiwa nini? Izzuddin umekosa adabu, Izzuddin umekosa nidhamu. Lakini pili, wewe ni shekhe, ulipofungiwa Zanzibar ulishindwa nini kwenda kwa wale mashehe wenzio ambao uko nao mwanzo walikualika katika kongamano la amani, ukaongea mbele ya rais wa Zanzibar, ukatoa mawaidha, wakakulipia nauli, wakakupandisha na usafiri wote, na ukafika Zanzibar. Na hiyo hiyo Zanzibar Izzuddin ukapata gari. Kwenu Kenya umekaa hujawahi kupata gari, umepata gari na ukampigia shekhe mmoja kati ya Wazanzibari kwamba hebu naomba pesa unitumie walau milioni 2 nisafirishe gari yangu. Umetoa gari Zanzibar ili uipeleke kwenu Kenya. Fadhila gani unazitaka Izzuddin? Lakini nimechunguza nikagundua kwamba umekatiwa chaneli yako ya hela, ndio maana roho inakuuma, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya mashehe omba omba. Kazi yako kupita Zanzibar kwa matajiri kuomba, kazi yako kupita huku tena anaenda anaomba. Alienda kwa rafiki yangu mmoja, akakuta yule rafiki yangu ana magari ya kifahari pale, akamwambia shekhe, mimi naomba gari ya mwaka wa juu, hii ndio inanitosha. Yaani shekhe anayependa raha Izzuddin, naomba gari ya mwaka wa juu, hii itanisaidia. Baadaye ukaja ukamuomba pesa ili akusafirishie gari yako ulionunua. Si umeipata Zanzibar wewe? Mbona umekaa kwenu huko Kenya na hujawahi kununua hiyo gari? Achana na hiyo ndugu zangu, tunazungumza hoja za msingi, lakini hoja za msingi, Zanzibar ni kisiwa salama. Izzuddin kalishutumu baraza, baraza limemwambia lete ushahidi, yeye anasema mnataka ushahidi wa kikanuni au wa Kiislamu? Aliyekwambia hii nchi ya Kiislamu nani? Baraza la Ulama, ofisi ya Mufti ni taasisi iliyo chini ya serikali, wanalipwa mishahara na serikali, ni lazima kila wanalofanya watumie dokumenti. Hujaambiwa Zanzibar ni nchi ya Kiislamu? Zanzibar ni serikali ya mapinduzi Zanzibar, sio serikali ya Kiislamu. Wanafuata taratibu zote za kanuni za kinchi, mafaili lazima yaongee. Hata mimi nilipokuwa Zanzibar nilipewa faili ya kufanya mikutano, kufungua ofisi, nimepewa document. Na ukiisha lazima uende ukarenew. Wewe unasema document za nini? Mnataka ushahidi wa kikanuni au ushahidi wa Kiislamu? Haya basi, kama ni ushahidi wa Kiislamu Izzuddin upeleke, kama ni ushahidi wa kikanuni ulete. Lakini kama ni ushahidi wa kikanuni, kama unataka kumtumia huyo rafiki yako ambaye haongei na mwenzie, yuko katika baraza la ulama, kwanza wapatanishi waongee Waislamu wenzio, wakishaongea alafu ndo peleka huo ushahidi wako, kama ni wa kikanuni, kama ni ushahidi wa Kiislamu. Izzuddin hana barua, Izzuddin hana kanuni, Izzuddin ni muongo. Na uongo kwa sababu ulipokuwa umekurupuka ulishutumu baraza la ulama, baadaye ukasema hivi baraza la ulama na ofisi ya mufti kumbe vitu tofauti. Alikwambia tofauti nani? Baraza la ulama ndo hilo hilo ofisi ya mufti, na ofisi ya mufti ndo hilo hilo. Sawa sawa, ukienda BAKWATA kuna baraza la ulama na kuna baraza kuu la Kiislamu Tanzania ambalo ni BAKWATA, mwenyekiti wake ni mufti ambaye yeye ndo mjumbe, kama kule mwenyekiti wake mufti wa Zanzibar, lakini huku mwenyekiti wake huko Sheikh Mataka ambaye ni mwenyekiti wa baraza la ulama, lakini mufti ndiyo mtendaji mkuu. Kwa hivyo BAKWATA ndo hiyo hiyo moja ya mufti na baraza la ulama ndo hilo hilo moja. Na ukisema Zanzibar ofisi ya mufti na baraza la ulama wote ni wamoja, wewe umewavunjia adabu wote, wala usitofautishe hapa. Uliposema mufti awe mkweli, Ulikusudia nini? Mufti wa Zanzibar ndiye mufti Afrika Mashariki na Kati aliyeleta nidhamu katika dini ya Kiislamu Zanzibar. Zanzibar ukurupuki tu kwenda ukafika msikitini ukaongea. Zanzibar ukurupuki ukaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu wakakuachia. Lazima upate barua. Lakini haitoshi hilo, hizo dini hapo kwenu Kenya kuna mamufti wawili, kuna makadhi wawili, mmoja mnamkubali, mmoja mnamkataa. Zanzibar mufti yuko mmoja tu, kwa sababu Wakenya wenyewe hamkubaliani. Kenya hapo hizo dini ulikuwepo wewe, mashehe walipigwa risasi, Samiri alitobolewa macho, Makaburi alipigwa risasi. Hizo dini asikanyage Zanzibar. Naiomba baraza la ulama, ofisi ya mufti, ikiwezekana na serikali imfutie hiyo pamiti yake, kwa sababu huyu mtu ni mtu danger, ni mtu hatari, ni mudhabidhabina, huyu ni mnafiki, huyu ni mchonganishaji, huyu ni shekhe wa kwenye mitandao kama mashehe wengine wanaolumbana kwenye mitandao. Ufungiwe kwa sababu Zanzibar sio Maka wala Madina. Kaa kwenu Kenya, fundisha. Kaa kwenu Kenya, fundisha. Kama ulishindwa kuwasuluhisha watu wawili wanagombana hapo katika baraza la ulama, na wewe ni shekhe na umekuwa ukisuluhisha watu wengi katika ndoa zao, katika maisha yao, umeshindwaje kuwasuluhisha hawa? Ofisi ya mufti msimjibu, akijibu mimi nitaendelea na nitapasua maovu yake yote. Hizo dini, kaa fundisha dini ili upate thawabu za Mungu. Nenda kaswali rakaa mbili, muombe Mungu msamaha kwa kuwafitinisha Waislamu wenzio, kwa kuwatukana katika mitandao ya kijamii. Hizo dini, wewe sio mtume wala sio swahaba, kwamba wewe huna kasoro au huna tofauti. Wewe sio mtume wala sio swahaba, wala sio katika wanachuoni wakubwa waliotajwa, wala sio katika maimamu wanne waliotajwa katika dini ya Kiislamu. Wewe ni mtu wa kawaida tu, kawaida kabisa, ambaye mtu yoyote anaweza akasoma dini na akawa kama wewe na zaidi ya wewe. Sasa nimekurarua pati 1 na pati 2 ambazo nitaita waandishi mpaka kutoka Kenya ili nieleze mambo yako yote. Ukijibu tu, yani nakusubiria na kurarua, na yoyote atakaye kuingilia na mrarua, sitomuacha. Yani napita naye, napita na wewe, na akija mtu mwingine akijibu napita naye, nitaenda naye vile atakavyokuja. Akija na haya na aya na hadithi naenda naye, akija kimjini mjini naenda naye. Lakini umeleta taharuki mwezi wa Ramadhani huu, watu tuko katika ibada, unatuletea ujinga bwana wa kuwatukana watu wazito kama wale mashehe wakubwa. Zanzibar imewapokea watu wengi kutoka Kenya huko kwenu. Zanzibar ina heshima kubwa, Zanzibar ina nidhamu. Leo ukienda Zanzibar misikiti inajaa, watu wanafanya ibada. Zanzibar inapenda mashehe kutoa mawaidha. Toa mawaidha kama Usmani Maalim tulia, toa mawaidha kama Alhati tulia. Shekhe kutwa kuhangaika kwa matajiri, tukikaa mara huko huku umepiga simu huku kuhangaika huku, kazi kuomba hela tu. Na tunajua kwamba unakasirika kwa sababu Zanzibar ndio sehemu yako ya mfereji wa hela. Hilo linajulikana wazi, wala usitufiche sisi. Kwa kigezo cha kutumia dini, umevaa kofia kwa kigezo cha kutumia dini. Si bora utibie ujulikane tu kama Sharifu Majini kuliko kwenda kuombaomba kwa matajiri. Sasa umefungiwa zile channel, roho inakuuma. Na ni washauri wa Zanzibari la mwisho, hawa mashehe wanaokuja mnaowapa heshima kubwa, waangalieni na malemba yao. Wengine ni maajenti wa shetani, wengine ni maajenti wa shetani, mustashirikina, ambao kazi yao kubwa ni kufarakanisha watu katika mji wao wanapokaa. Wanapoona amani imetulia katika mji, mustashirikina akija, jambo lake la kwanza hataki watu waelewane katika mji. Nchi imetulia, nchi inaenda kwenye uchaguzi. Hatutaki maneno ya kulumbana mashehe kwa mashehe, hatutaki maneno ya uongo, umefungiwa wakati haujafungiwa. Sisi tunaiomba serikali ya Zanzibar, baraza la ulama, mfungieni huyu asikanyage Kenya, asikanyage Zanzibar. Kwani yeye ni mtume au nabii au ni swahaba? Mfungieni akae kwao Kenya, ahubiri huko kunatosha. Ndugu zangu waandishi, hii ni part 1. Tunaifuta.